Kwa majina naitwa Hosea Alex Mbuba, mwenyekiti wa chama cha waendesha pikipiki na wamiliki mkoa wa Songwe na msemaji wa chama cha waendesha pikipiki mkoa. Naomba Lema atuombe radhi kama bodaboda taifa au bodaboda Tanzania kwa sababu ya kuita bodaboda ni kazi ya laana wakati ni kazi halali kama kazi zingine. Kwa hiyo niombe tu ndugu Lema, hii kauli sio kauli ya kiungwana kwa vijana wenzake, kwa wapambanaji wenzake, kwa Watanzania wenzake. Hili ajaribu kulitafakari na kuliangalia vizuri sana. Lakini kama ni swala la kiafya, kama alivyozungumza kwamba bodaboda hawa afya zao sio rafiki, lakini pia baada ya miaka 20 tutakuwa tumekufa. Nilikuwa nao machache ya kumuuliza kama mkoa, kama bodaboda Songwe, kwamba Lema ana mikataba ya maisha ya bodaboda, na kama ana mikataba aiweke wazi ili tujue kabisa kwamba baada ya miaka 20 tunakufa. Lakini pia mimi nimuombe ndugu Lema, kama hana mikataba na maisha ya bodaboda, pia tuthibitishie kwamba hii kauli yake ya kusema baada ya miaka 20 tunakufa ameanza kuihesabu toka lini? Kwa sababu leo tunavyozungumza kuna bodaboda ambao tayari wameshaishi zaidi ya miaka 20 wakiwa kwenye bodaboda. Sasa hii kauli ya kusema baada ya miaka 20 tunakufa, pia tuweke wazi kwamba tunaanzia wapi kuhesabu na tunaanzia wapi kufa, ili tukawa tukijiandaa kisaikolojia kwamba sisi ni marehemu wajao. Lakini asisahau kwamba wanaokufa sio bodaboda peke yao. Ukienda mahospitalini kuna wodi za majeruhi. Ukiingia mle ndani utakuta wapo wa bodaboda, wapo wa magari, wapo wa bajaji, wapo wa chimba madini, wapo wa ndege. Sasa unajiuliza swali jepesi tu ambalo hata mtu ambaye hajaenda darasa hata moja anaweza kujibu kwamba wote hawa wamesababishiwa ajali na bodaboda au wote ni bodaboda. Lakini mimi niombe tu kwamba yeye kama Lema, mimi nazungumza na Lema, hii kazi ya bodaboda ndio inatufanya wengine tumejenga, tumeoa, tunasomesha. Maisha siku zote huwa hatulingani. Kazi ya laana ni kazi ambayo huipendi. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba sisi kama bodaboda mkoa wa Songwe tunarani vikali kauli ya Lema, na kama hataomba radhi kwa Watanzania, sisi hatutatoa ushirikiano kwake. Kwa hiyo naomba atengue kauli yake, na hii ndio kauli ya bodaboda mkoa wa Songwe. Lakini pia mimi niwaombe bodaboda wenzangu nchi nzima, ikiwezekana Lema asipande bodaboda, kwa sababu Lema ni muhuni kama wahuni wengine. Ukifika usiku anapanda bodaboda, wakimkuta wasimbebe. Lakini pia Lema na watoto, japo kwa sasa hivi wako Canada, wasibebwe kwenye bodaboda hadi atengue kauli yake. Lakini pia mke wake yupo, japo yuko nje ya nchi, tunajua ipo siku atarudi, asibebwe kwenye bodaboda. Na hili tunalizungumza tukitetea kazi yetu. Hii ni aibu. Mimi niombe kwamba hii ni kazi kama kazi zingine, maisha yanaendelea. Kwa mimi niombe tu kwamba sisi kama bodaboda mkoa wa Songwe, kauli hii imetuumiza na hatujaipenda, na ameendelea kukazia siku hadi siku kwamba kila siku maneno yanaongezeka. Mimi niseme tu sisi kama mkoa wa Songwe hatuko tayari kufanya kazi na Lema na wala hatuko tayari kumpa ushirikiano.
Kwa majina naitwa Petro Mbuba. Nafanya kazi ya bodaboda hapa mkoa wa Songwe. Tunasikitisha sana na maneno ya viongozi wa siasa, kwa sababu wanapozungumzia pa kufika hatua ya kutabiria kifo, kwa hiyo anaweza akaja akaita conflict tofauti ya bodaboda na yeye, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaogopa kufa, atafanya kazi gani? Kwa hiyo anakaribisha kipi sasa? Sababu akisema watu watakufa baada ya miaka 20, kuna kitu anakaribisha na watu wanaogopa kufa. Kwa hiyo tunaomba tu kama anatusikia bwana, hiyo kauli ya siasa hajalizika nayo bwana. Kwa hiyo tunachoomba bwana atengue kauli yake hiyo bwana.
Sasa sisi kama waendesha pikipiki wilaya Momba pamoja na mkoa wa Songwe hatuwezi tukakubaliana na maneno ya mtu ambaye anazungumza wazi kwamba nilipokimbia kwenda nchi nje ya nchi, mke wangu nimemwanzisha shule, mke wangu anafanya biashara, kwa hiyo sioni haja ya kuja huku. Manake huyu kama chama kitambui amekuja kuwachafulia kwamba manake mwaka unaokuja 2025 wajipange kwa upande wa bodaboda. Na hawa watu tunaposema wajipange, ni nani atakayetoa ushirikiano kwa watu ambao wamekuambia wewe ni laana alafu utakufa baada ya miaka 20? Watu wa Songwe hawako tayari kufanya kazi na Lema wala chama cha Chadema kama watatoa kauli yao ya mwisho. Na shangaa na yeye makamu mwenyekiti ambaye Lissu ametoa kauli ya kumsupport. Bahati nzuri nilisikiliza klipu Mama yetu na rais yetu na mama yetu anayetupenda anasema anatutambua vijana. Sasa Lema kama hatutambui huko aliko atarudi Canada, na nimemfutia kesi nyingi sana huyu Lema. Na kumfutia kesi ni kwamba amebadilika. Sasa kama hajabadilika, sisi ndio bodaboda bwana, ndio wajumbe wa mwaka 2025. Tutamalizana hapa hapa.
Huyu mjumbe anayetamka haya maneno ya kusema kazi ya pikipiki ni laana, kwanza yeye mwenyewe hajitambui. Mimi naomba tu waandishi wa habari kwamba huu ujumbe pia mtufikishie, lakini tumuombe Mheshimiwa Rais atusikie kilio chetu pia, kwamba katika haya maneno yanayozungumzwa pia lazima serikali pia iangalie, kwa sababu analeta chachu ambayo haifai katika maisha ya binadamu. Anapozungumza pia kwamba bodaboda wanatakiwa watakufa baada ya miaka 20, mimi nafikiri yeye sio Mungu. Kwanza amekiuka utaratibu wa Biblia, lakini hata yeye pia hajitambui. Kwa hiyo mimi niombe kwamba ajirekebishe, aangalie kama huu utovu wa kukimbia nchi yake basi ndio kimekuwa ni chanzo amechanganyikiwa, basi anataka kutafakari pia kuangalia maslahi pana kwa ajili ya umma wa Tanzania.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.